Mikono yako. Unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi, una nguvu, una nguvu. Come on. Una nguvu e Mwokozi, una nguvu e Mwokozi, una nguvu, una nguvu. Nyanyua tu mikono yako mwabudu. Una nguvu, una nguvu e Mwokozi, una nguvu e Mwokozi. Na kadri unavyoinuliwa unakutana na agano ambalo hukuwa umekutana nalo ukiwa kwenye level fulani. You don't know what I'm talking about. Hallelujah. Kadri unavyozidi kuinuliwa ndivyo unavyokutana na maagano ambayo hujawahi kukutana nayo. Kwa mfano, agano la uzinzi ama agano la uasherati. Ukiwa mtoto mdogo, hilo agano hata kama liko kwenu hautalikuta kwa sababu haujaanza kufanya ngono. Utakapokuwa mtu mkubwa ukaanza kufanya matendo hayo, unaanza kuencounter covenants zilizokuwa kwenye hiyo level. Si unanielewa vizuri? Ukiwa binti mdogo, kabla hujabeba mimba, kuna maagano ya uzao wewe bado haujakutana nayo. Sasa haina maana kwamba hazipo kwenu. Haujui kwamba kwenu hawapati watoto kwa sababu sio wakati wako wa kupata mtoto. Kwa hiyo hiyo shida we hauna kabisa. Tunaweza tukaita watu wanaohitaji watoto ukatuangalia tu, lakini subiri wakati wako ufike, ukutane na agano hilo la kukosa mtoto, ndio utagundua kumbe kuna shida kwetu. Tunaenda sawa? Agano la pesa, ukiwa unategemea mtu akupe pesa, unajikuta kwamba hujui kama hilo agano lipo, kwa sababu kuna mtu ana provide for you. But when it come a time now you have to provide for yourself. Oh, unagundua okay, there is a problem here. Lakini uko umegundua hilo tatizo. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kadri unavyozidi kukua kiroho, una encounter some covenants ambazo hukuwahi kujua kama zipo. Na ndio maana usinibishie ninapozungumza kuhusu maagano. Usinibishie. Kwa sababu unahitaji kuelewa hichi kitu kadri unavyozidi kuinuliwa. Any level you are going, there are covenant for those levels. Yani kuna maagano ya kitabu cha Kutoka mlango wa 2 mstari wa 24 nazungumza kuhusu aina ya maagano yanayoweza kukutesa hata japokuwa umejitahidi sana kukombolewa. Tuangalie agano la kwanza, ni agano baina ya Mungu. Sasa kwa nini Mungu naye anawekaga maagano? Ni kwa sababu ulimwengu wa roho unategemea maagano. Na lazima hapo ulipo ujiulize, what kind of a covenant do you have right now? Kuna baadhi ya situation maombi haitakusaidia, agano litakusaidia. There are some situation where prayer.
Mungu akasikia kuugua kwao.
Angalia hii kitu, Mungu akasikia kuugua kwao.
Mungu akakumbuka agano lake.
Sasa sikiliza, kusikia kuugua na kukumbukwa ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wanaugua kila siku, kila siku kabisa unaugua, lakini kitu gani kinakumbukwa? Maisha yako yote umeishi duniani mpaka sasa hivi, una agano lipi katika ulimwengu wa roho ambalo linaweza kutazamwa na likatazamika? Ngoja kwanza tuendelee.
Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka.
Mungu akakumbuka agano alifanya na nani?
Na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Sasa angalia hii kitu cha ajabu. Hawa wana wa Israeli, Mungu hakuwahi kukumbuka agano kabla hawajafika mahali level yao ya manunguniko imefika kwa Mungu. Sasa sikia hii kitu vizuri.
Ibrahimu, Isaka na Yakobo hakuwepo kwenye generation ya hawa watu walioko wapi? Misri. Lakini Mungu anakumbuka kitu kilichowahi kufanyika long time ago. Manake nini? Maagano yanaishi kuliko wanadamu. Oh my God, oh my God. You don't understand what I'm saying right now. Maagano yanaishi miaka mingi sana. Na maandiko yanasema Mungu akakumbuka. Kwa hiyo shida haikuwa kulia. Shida ilikuwa haya makilio hayatoshi. Tunatafuta kitu kingine cha kuleta msaada kwa watu, sio machozi. Sema, ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, agano nililoliweka pasipo kujua na linanitesa, kwa damu ya Yesu, agano la maneno, agano la ulimi, kwa damu ya Yesu, agano la uzinzi, agano la uasherati, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila maagano yaliyosimama kwenye ulimwengu wa roho yanayotesa maisha yangu, yanayotesa damu yangu, vunjika, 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 vunjika. Come on somebody, pray, pray, pray.
Eposika pa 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 pa. Yehova, tunaivunja katika jina la Yesu.
Sotaba sataraboko. Unaweza. Nyanyua mikono yako. Unaweza, unaweza, e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, una nguvu, una nguvu. Come on. Una nguvu, e Mwokozi, una nguvu, e Mwokozi, una nguvu, una nguvu. Nyanyua tu mikono yako mwabudu. Na